Na mpaka sasa mradi wetu umeshafikia 18%.
BMG pamoja daima. Bwana, kama unavyoona hii ndo kazi ambayo inaendelea hivi sasa, na hatua hii kama unavyoiona nguzo zimekwisha kusimikwa hapa kwa ajili ya maandalizi ya awali kabisa haya ya kunyanyua jengo. Utakuwa ni mradi mkubwa kabisa huu, jengo hili kubwa kama ambavyo unaliona. Leo BMG TV tumeona kwamba tufike hapa tuweze kukuletea taswira halisi ya mradi huu wa jengo hili, soko kuu jijini Mwanza. Jengo la kisasa kabisa hili linanyanyuka hapa, mradi mkubwa huu wa kimkakati ambao unatekelezwa na halmashauri ya jiji la Mwanza. Fedha za serikali kuu zimeletwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jengo hili kubwa linajengwa kuwasaidia wajasiriamali pamoja na wafanyabiashara wa aina mbalimbali katika kufanya shughuli zao katika eneo ambalo linastahili. Hii ndio kazi ambayo inafanyika hapa, na hii leo ni Februari 23 mwaka ni 2021. Kazi hii inafanyika hapa kama ambavyo unajionea. Huu ndio muonekano halisi BMG TV. Tumeona tufike hapa tukuonyeshe kinachoendelea. Kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiuliza kuhusiana na kinachoendelea katika mradi huu hapa jijini Mwanza. Wengine wamekuwa wakipita na kuona mabati tu yakiwa yamezungushiwa uzio, lakini hawajui kinachoendelea. Bwana, tumepata fursa hii baada ya kuwa tumeitafuta kwa muda mrefu kabisa. Mimi naitwa George Binagi GB Pazo, na hii unaitazama ni BMG Online TV. Tafadhali subscribe channel yetu hii kwa ajili ya taarifa mbalimbali. Kazi kama unavyoiona ndo hii, hatua hii ya awali ya msingi, nguzo zimekwisha kunyanyuka, na hapa kinachofanyika hivi sasa ni kupanga mawe haya kwa ajili ya kumwaga jamvi ama zege. Hii ndo kazi ambayo unaiona hapa. Changamoto kubwa iliyopo hapa pia ambayo imekuwa ikielezwa kukwamisha kasi ya mradi huu ni changamoto ya maji.
Naitwa Mhandisi Shuhuda Vitus, ni mhandisi mshauri au consultant. Kwenye ujenzi wowote changamoto huwa hazikwepi. Kwa mradi wetu huu wa soko hapa, changamoto iliyoko kubwa sana hapa ni swala la maji. Ukiangalia hii yote ilikuwa ni water lodged area. Ukiangalia muda tulionao sasa hivi, inamaanisha tusingekuwa na hiyo changamoto ya maji, tungekuwa tuko mbele zaidi. Kwa hiyo changamoto kubwa sisi iliyokuwepo ni maji, kwamba muda mwingi tunatumia kupampu maji nje badala ya kufanya kazi. Na ukifanya kazi ukipampu dakika 20 baadaye maji tayari yameshajanywa, mnarudi kupampu. Wakati ule muda mngeweza kuendelea kufanyaje? Kuendelea. Kwa hiyo inatuia ngumu kwamba watu wengine wapampu, wengine wafanye kazi. Inalazimika watu wote mfanye kazi eneo moja, kwamba watu wapampu at the same time mwage zege pale. Lakini mngekuwa hatuna maji na maisha watu wanakuwa wanasafisha mashimo mengi at a time. Kama ni kumwaga zege, mwaga zege kubwa kwa wakati mmoja, lakini hiyo inakuwa ni ngumu.
Unaweza kuambia wajumbe sasa, leo mko 15%.
Na ndio.
Mwaka jana mwezi wa 12 tulitembelea hapa na naibu waziri wa fedha, naye tulimwambia mhandisi aliyekuwepo, sijui ni wewe ni yule mwingine.
Ndio. Yule mwingine tumegawana sasa, yeye yuko sasa yule mradi kama mnakwenda Nyegezi, yeye yuko Nyegezi.
Yule mwingine alisema aha, yes. Kwa hiyo mlikuwa 8%, leo mko 15%, zimeongezeka 7%.
Ndio. 7%.
Kwa hiyo kwa kanuni ya miezi 18, hamuoni kama mko nyuma ya muda?
18. Tumerevise yule mpango kazi kwa maana ya kwamba tumeshamshauri mkandarasi lazima aongeze masaa ya kufanya kazi, aongeze na manpower, ndio tutaweza kucompensate huo muda. Kwa sababu chochote kinawezekana. Ukiadjust namba ya watu wa kufanya kazi na ukiadjust muda wa kufanya kazi, lazima utafikia target. Ndio mheshimiwa.
Nashukuru. Tunaelewa. Sisi tunaomba tu muongeze muda, muwe na spidi pia, kwa sababu mimi ninavyoona miezi mliopewa, mliosaini, mkasema mtakuwa mmemaliza.
Ndio.
Nimeshakuja hapa ni mara ya tatu sasa, lakini mara ya kwanza ilikuwa 8%, mara ya pili ikawa 10%, leo ni 15%.
Sawa mzee.
Mmemove kidogo. Kwa hiyo mabadiliko kwa kweli hayaridhishi. Tunaomba basi muongeze spidi ili wajumbe tukija hapa mara nyingine, hii kamati ya fedha, ili tuwe tunajua namna ya kwenda Kuwazungumzia pia kule. Hii miradi tunahitaji, wananchi wanapiga kelele sana kwa sababu hawana mahali pa kufanyia biashara.
Sawa mheshimiwa.
Kwa hiyo tunategemea muingie kwenye muda uliokubalika na ninyi muwe tayari kwenda kasi, tena mfanye kazi usiku na mchana ili twende sambamba na mahitaji ya wananchi wetu.
Sawa. Sawa.
Nakushukuru sana, asante sana.
Tunashukuru kwa kutembelea. Karibuni tena.
Asante.
Labda mhandisi, nini mikakati yenu sasa kuhakikisha kwamba mnakabiliana hii changamoto ya mnaokutana nayo hapa kubwa?
Kama nilivyozungumza awali kwamba hatuna namna yoyote ile except kuhakikisha kwamba kitu itakiwa ufanye masaa mawili, unatakiwa uongeze ufanye masaa 4. Kwa hiyo kuna watu hapa lazima tumemshauri mkandarasi lazima aweke taa, watu wafanye kazi usiku na mchana. Kama waliweza kuweza kukasi mchana tu labda boksi 10 za zege, maana wakifanya na 10 za usiku tayari tuna move. Na timu lazima iongezeke kwa sababu watu waliokesha usiku kucha hawezi kufanya kazi asubuhi. Lazima aibadilishe ile timu.
Labda mhandisi niulize kidogo. Wakati mnaingia mkataba huu mnausaini, hamkujua kama hapa kuna maji, kuna water table?
Ndio. Hapana. Hivyo hizo wakati tunachimba, kwa sababu hata watu wanaofanya wale geotechnical survey ya maji hawakuwa na ile ripoti kamili ya existence ya maji hapa.
Water table mmekutana nayo njiani?
Ila sasa mnapofanya at site ndio mnagundua ase kuna maji. Kwa hiyo tunafanyaje? Ndio tunachukua precaution kama hizo.
Kwa hiyo baada ya kukutana na maji hayo, mna lipi la kutuambia, kuiambia hii kamati sasa kwamba tumekutana na maji, mnataka muongezewe muda kidogo kwa sababu ya maji mmeyakuta njiani, au mnaendelea kwa time mlioahidi?
Okay, hilo sio tatizo, ila tunaita ni changamoto tu. Kwenye kazi huwezi kaenda smooth. Lazima utakutana na kilima kidogo, unatakiwa uovertake.
Yes.
Sasa hiyo sio excuse kwetu kuomba muda uongezeke. Sisi tuangalie tunafanya nini kuhakikisha target yetu inatimia kwa muda ule ule wa kwenye mkataba.
Okay, asante.
Huu ni moja kati ya miradi mikubwa kabisa ya kimkakati ikikamilisha mwendelezo ule wa ujenzi wa masoko katika mikoa mbalimbali. Tumeshuhudia soko kubwa kabisa na la kisasa Dodoma, tumeshuhudia soko kubwa na la kisasa Morogoro, na sasa tunashuhudia pia ujenzi huu wa soko kuu hili hapa jijini Mwanza. Litakuwa ni soko kubwa na la kisasa pia kama ambavyo tumekuwa tukiona michoro na ramani mbalimbali. Ujenzi huu ni mkubwa kama ambavyo unaona pia. Nondo hizi ambazo zimetumika hapa ni nondo nene pana kabisa kama ambavyo unajionea kwa ajili ya hizi nguzo. Lakini changamoto hii pia ya maji katika eneo hili ni moja kati ya changamoto ambayo imekuwa ikileta mushkeli kidogo ama kurudisha nyuma kasi hii ya ujenzi huu, lakini vijana wanajaribu kupambana nao kama ambavyo tunaona. Ni jengo kubwa ambalo litaleta matumaini makubwa ya kibiashara kwa wananchi na wafanyabiashara mbalimbali hapa jijini Mwanza. Maandalizi haya kwa ajili ya kumwaga zege kama unavyojionea. Eneo mojawapo pia lingine ni hili hapa. Haya ni maandalizi, ndivyo inavyofanywa. Unaweka hizo kingo kwa ajili ya kuanza kusuka nondo, na nondo huwa zinasukwa kwa mfumo kama huu ambao unautazama hapo. Wataalamu wetu hawa wakiwa wanapambana kabisa kuhakikisha kazi inaenda. Bwana, habari za kazi? Shwari kabisa. Kazi inaendelea. Bwana, safi sana. Hongereni sana kwa majukumu. Haya ndo taswira hii mtazamaji ambao unaiona. Hakika litakuwa ni jengo kubwa. Hebu fikiria kuanzia kwenye mabati hapo mwishoni, hiyo engo unavyoiona, jengo litapita hivi kama ambavyo picha unaiona, litazunguka hivi kama ambavyo picha unaiona. Hili eneo lote litakuwa ni jengo moja kubwa ambalo litakuwa na uwezo wa kumudu kila aina ya biashara ama wafanyabiashara. Eneo hili litaweza kubeba wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa. Kwa hivyo ni fursa nzuri kibiashara. Hakika ni pongezi kwa mamlaka ambazo zimekuwa zikisimamia jengo hili kuhakikisha kwamba linakwenda na kukamilika kwa wakati.
Kama nilivyozungumza, ndugu waandishi, mimi naitwa Engineer Shuhuda Vitus, ni mhandisi mshauri wa mradi wa ujenzi wa soko la kisasa linalotekelezwa katikati ya jiji la Mwanza. Mradi wetu una thamani ya shilingi bilioni 20 plus, Na umeanza mwaka jana 2020 mwezi wa 10. Na mpaka sasa mradi wetu umeshafikia 18% na bado tunapambana kuhakikisha kwamba ndani ya muda mfupi tunataini pasenti iliyo kubwa zaidi. Mradi wetu una changamoto mbalimbali, ambayo changamoto kubwa zaidi ni uwepo wa maji eneo la ujenzi, ambalo hili tumelibaini baada ya kuanza ujenzi kwa ajili ya msingi wa jengo. Kwa hiyo kwa changamoto hiyo umetupelekea kubadilisha baadhi ya design kidogo kidogo, ikiwa pamoja na kuongeza thickness ya fill, kwa maana ya sand. Kuna pads au foundation pits kama mnavyoziona hizi zinachimbwa, unakutana kule kuna maji mengi. Mkisha drain yale maji, badala ya kwanza moja kwa moja mpange mawe, mnachokifanya lazima muweke udongo wa mita 1 kwa ajili ya kukata hiyo problem ya maji. Mkishafanya hiyo ndio mnaendelea kupanga mnapanga mawe. Mkishapanga mawe mnaweka mchanga tena, sio udongo, mchanga, sand, kwa ajili ya kublind yale mawe. From there sasa mnafanya blinding. Blinding ni zege ambalo ni la grade 15. Hilo zege sasa linasaidia kufanya mazingira yawe rafiki kwa chuma, hasa kisirasi na vitu kama hivyo, na kuongeza strength ya lile eneo pale. Baada ya hapo chuma kitaendelea na zege la kawaida la unene usiopungua sentimita 50 kwenye hizi parts ndio limetumika. Kwa hiyo kwa tekniki hizo ambazo tumeshaziongeza hapo, hatutegemei tatizo lolote kutokea hapo. Na isitoshe, kama mnavyoangalia kwenye basement floor, mtakuta kuna beam zina cross kila grease hapa. Hizo zote ni kuhakikisha kwamba floor yetu inakuwa stable. In short, naweza nikawasilisha kwa namna hiyo vile ambavyo tumefanya kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa.
Mradi ulianza lini na mategemeo ilikuwa kuisha lini?
Ulianza mwezi wa 10 2020 na tunategemea kuisha mwezi wa 4 2022. Kimradi wa miezi 18.
Hayo ndo maelezo ambayo tumeyapata kwa siku ya leo. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa JB Pazo George Binagi. Endelea kuitazama BMG TV. Kukamilika kwa soko kuu jijini Mwanza kutatoa pia fursa kwa wafanyabiashara wadogo kama hawa ambao unawatazama hapa kwa ajili ya kupata nafasi ya vizimba kwa ajili ya kupanga biashara zao na kupata maeneo salama ya kufanyia biashara na kuondokana na adha kama hizi ambazo unazitazama hapa. Swali ni je, watakubali kufanyia biashara zao katika eneo hilo la soko kuu ama watatamani kubaki hapa barabarani? Hilo mimi na wewe hatujui. Tusubiri wakati utasema.